Okay, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na burudani. Siku ya leo nina habari nzito sana ikimuhusu mtu mzima Rayvanny. Lakini kikubwa ni kukumbushe tu kusubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele ama notification ili iweze kukupa uharaka zaidi pindi ambapo tunapokuwa tunaachia habari zetu. Ukisubscribe tu bila kubonyeza alama ya notification itakupa ugumu, kwa sababu itakuwa ni lazima uende YouTube ndipo ukapate ama kuandika ili upate habari zetu, lakini ukibonyeza alama kengele itakuletea kama message. Siku ya leo nipo Next Level, kuna mambo makubwa sana ambayo yanaendelea. Na hapa nipo na mdau ama mwanafamilia wa Next Level. Vipi brother?
Shwari vipi?
Kama kawa kwema?
Kwema niambie.
Mbona Mac Voice tunaona yupo kimya sana?
Yupo, atafanya kazi tu soon mtaona. Ni michakato tu inaendelea hapa na pale lakini mtamsikia msijali.
Okay, mtaani wanasema kwamba Rayvanny amebezi sana na Fahyma kuliko hata kubezi kupush kazi yake. Kubezi kwa Fahyma inawezekana ni sababu inamsaidia kwamba kazi yake iende au?
Naweza kusema ni kweli inaweza ikamsaidia kazi yake kwenda kwa sababu ukimwangalia Fahyma ni mzazi mwenzie. Na Fahyma hata ukiangalia kwenye hii video yake mpya ametumika kama video queen katika video hii ya Forever. Na nyie wote mnaangalia nguvu na nguvu aliyoifanya Fahyma na mnaangalia support aliyoifanya Fahyma kwa Rayvanny kwenye wimbo. Mpaka sasa zaidi ya inakaribia kufikisha viewers milioni 2 ndani ya siku chache tu. Kwa hiyo nadhani mnaona nguvu na support ambayo Fahyma anampa Rayvanny sio ndogo katika maisha ya kawaida na katika muziki wake.
Kuna watu wanasema kwamba kumweka Fahyma ni sababu ya kusogeza nyimbo, ni kwamba yani wanafanya kama kiki fulani alafu baadaye kila mtu ataishi maisha yake.
Hapana, hamna kiki kama hiyo. Ni kweli wamerudiana na kuonyesha kwamba watu kama wamerudiana naye kama tu kutu surprise sisi kama mashabiki zake kwamba mtumie Fahyma kwenye kama video queen katika video yake mpya, ili watu waamini kwamba yes karudiana na mzazi mwenzie. Kwa hiyo sidhani kama ni kiki hiyo, ni kweli na wamerudiana. Yep.
Okay, umeongea mambo mengi sana. Na vipi ikitokea tena Rayvanny labda atamzingua tena mzazi mwenzie, anasema wana mtoto pale, unajua mtoto kulelewa na wazazi wawili na kuwa inafaa. Kwa upande wako utamshauri nini?
Unajua katika upande wa mahusiano au kuzinguana, sio kwamba Rayvanny anaweza akazingua, hata Fahyma anaweza akazingua. Lakini tunachoangalia, tunaangalia wakati huu kwamba wakati huu wako pamoja na sisi kama mashabiki zao na sisi kama wadau au watu wao karibu, tunamuomba Mungu au tunawaombea waendelee kuwa pamoja ili wamlee mtoto wao. Nadhani hicho ndio kitu ambacho tunapaswa sisi tumuombee, tuwaombee waendelee katika mahusiano mazuri, wasigombane. Hivyo.
Fahyma amekuja kasi sana.
Ya, amekuja kasi kwa sababu kwanza ni mrembo, pia amepata mtu ambaye anajua. Unajua unavyomzungumzia Viva ni msanii mkubwa sana, watu tunamwangalia, watu tunampenda, tunamsupport. Na Fahyma pia ni dada mrembo, watu wanampenda, watu wanamsupport.
Kipindi Rayvanny ana nani na Kajala, asilimia nyingi pia nani na Paula, asilimia nyingi pia mlikuwa mkimsupport sana mahusiano yake. Inakuwaje?
Unajua sisi kama wadau, sisi tuko upande wa Rayvanny. Unajua Rayvanny atakavyokuwa na mtu ambaye mwenyewe amemlizia na akasema anampenda, si lazima tumsupport. Umeona? Lakini kwa Fahyma inakuwa tofauti sana na Paula kwa sababu Fahyma amezaa naye. Kwa hiyo support zinakuwa nyingi sana kuliko kwa Paula. Kwa Paula alikuwa ni mahusiano lakini tulimsupport. Lakini kwa Fahyma tumemsupport zaidi kwa sababu tuna yes wameenda kulea mtoto wao. Yeah.
Au ndo kuna wadau wanasema eti kwamba kumweka Fahyma ili mradi tu apindue nyimbo ya Harmonize Single Again.
Hapana bwana, unajua.
Maana tunaona Harmonize ametoa siku mbili na Rayvanny akaja akaachia video yake.
Hapana, sema ni maneno tu ya watu. Unajua ukiangalia siku ambazo Single Again imetoka na siku ambayo Forever imetoka, Single Again imetoka muda ambao ni muda ambao ni mwingi.
Ina almost kama ya video sasa hivi ina kama siku 10 au 11.
Video unazungumzia video.
Na hii hapana, hii zimepishana kama siku 5 au siku 4.
Zimepishana siku mbili kama sikosei.
Kwa hiyo ukiangalia hilo gap, sidhani kama ametoa kwa sababu ya kwamba amfunike Harmonize. Hapana, Rayvanny anafanya muziki kwa njia ambayo ni nzuri, wala kwa njia ambayo sio ya kushindana na mtu. Yeye anafanya muziki wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya watu na story katika Insta huko. Kwa hiyo sio ya kweli.
Ukisema shindani, unakuwa unakosea kwa sababu mziki ni ushindani. Na ukiangalia ni timu tofauti ambao kuna kipindi walijibizana maneno.
Ushindani kwenye mziki ndio upo, lakini kuna ushindani ambao sisi wenyewe mashabiki tunautengeneza. Lakini pia kuna ushindani ambao wenyewe unaonekana. Kujibizana maneno ni mambo yao wenyewe walijibizana, lakini unapoangalia mziki watu wanashindana. Lakini tukiongelea kwenye hii swala la hii single na Forever, sidhani kama Rayvanny katoa ngoma kwa ajili ya kushindana na Harmonize, hapana. Yeye kaona huu ni wakati wake mzuri wa kutoa nyimbo yake, katoa. Kwa hiyo nadhani kwani hamna wasanii wengine waliotoa muziki, waliotoa nyimbo wakati imetoka single, au hamna msanii aliyetoa wakati nyimbo imetoka ametoa Rayvanny? Hapana. Kwa hiyo nao tuwaite kama wanashindana Rayvanny na Harmonize. Kwa hiyo ni wakati tu ambao wao wamekaa chini wakaona kwamba huu ni muda sahihi wa kutoa nyimbo, wakatoa. Lakini sisi mashabiki ndio tunatengeneza kwamba watu waonekana wanashindana. Umeona?
Okay, siku ya juzi kama sikosei waliweza kutangaza washiriki katika tuzo, lakini tuliweza kuona Rayvanny akilalamika. Aliandika ujumbe pale akasema kutegemea kuona kitu kama hichi, lakini siku ya leo kama sikosei Shilole amemjibu Rayvanny na kusema hivi, na nukuu kama Shilole alivyoandika, akaandika, na mkileta mzaa na tuzo nachukua, afu akaweka emoji za kucheka. Wote mnaopiga kelele ni kwa sababu hampo kwenye kipengele chochote. Basata akawatagi Basata Tanzania kwenye, afu akaandika msiumbishwe, fanyeni kazi yenu, mnataka kujizima data wakati sitaki mazoea, ilikuwa hit song mwaka jana, watoto wa kiume fanyeni kazi, udananda utawaponza. Hii hapa siitamki kwa sababu kidogo ni maneno mazito. Mimi ndio Shishi Master kabisa, napiga miguu yote. Una lipi la kumwambia Rayvanny na kama mwanadada Shishi amejitokeza na kuongea hayo kuhusiana na tuzo, waache kulalamika kwamba wapige kazi?
Unajua kitu ambacho nataka niwaambie watu au mashabiki wa muziki kwamba zile tuzo za TMA ukiziangalia nomination zake, ina haki sana wasanii walalamike, kwa sababu hata ukiangalia nadhani ni juzi au jana pia Dully Sykes aliomba atolewe kwenye hiyo nomination ya tuzo. Kwa hiyo unaangalia kama ni tuzo ambazo zinalalamikiwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo hata alichokiandika Shilole sidhani kama amekiandika akiwa yuko serious au anajua au ni mtu ambaye anaweza akasema kwamba kwenye hizo tuzo za anaweza akashinda. Sidhani kama yeye anaweza akawa ni mmoja ambaye anaweza kuandika maneno kama akiwa serious, kwa sababu namtaja hata mtu kama Mbosso pia kalalamika. Pia kuna mtangazaji huyo Wasafi Baba Levo pia katika kipindi cha Mgahawa naye alilalamika kwamba hizi tuzo sio sawa. Na nimekuwa nikipitia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi walikuwa wakizikosoa sana hizi tuzo kwa sababu hazijabezi kwa haki. Kwa sababu unapomtaja Rayvanny msanii mkubwa, watu wengi wanamfuatilia. Kwa wanapoenda kulalamika kupitia kitu fulani, hebu kaeni chini mjiorganize, mjue kwamba pamekosea. Kwa hiyo sidhani kama Shilole anaweza akaandika maneno kama akiwa siasa na akiwa amefikiria kwamba kweli hizi tuzo zimetolewa kwa njia ambazo mtu anaweza akawa anataka. Ukiangalia kwenye nyimbo bora za mwaka kwenye nomination zao, umeona mwaka jana wanamshindanisha Rayvanny nyimbo yake ile ya Mwamba, wakati watu wakina Marioo wanashindanisha nyimbo ambazo ni kali, kina nani wanashindanisha nyimbo ambazo ni kali.
Yeah.
Kwa hiyo unaangalia kwamba hizi tuzo zimebezi kwa watu fulani ambao ni kwa manufaa yao au watu ambao wanachagua tu, kwa sababu ukiangalia nyimbo bora za mwaka huwezi kusema kwamba mwaka jana Rayvanny katoa Mwamba ndio nyimbo ambayo ilikuwa iko headline sana, useme ndio nyimbo inaweza kachukua kwa nyimbo ambazo zimetajwa pale. Kwa hiyo nadhani hizi tuzo BASATA nao wakae chini waangalie. Umeona jinsi wanavyoendelea kuwa wanajazwa maneno na watu ambao ni wachache, kuwa kuna nini kupotosha umma ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo mimi nadhani Ni muda wao wa kukaa chini kuangalia kwamba ni namna gani wanaweza kukaa na kuziboresha zaidi hizi tuzo ili ziendelee kuwa watu wakizifuatilia na watu wakiendelea kushiriki.
Basi sawa, nikushukuru.
Poa.
Okay.